Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Mama Simba la Masimba ameweza bwana kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Tuliweza kuona walikuwa wameachana na nini, wamejipiga matukio na nini, lakini kwa sasa hivi wamesharudiana na kila mmoja yuko safi na mwenzake. Naona bwana, kwa wamerudiana, wameachia na wimbo, kwa hivyo manake watu wana enjoy tu. Sasa hapa Mama Dangote kaweza kuposti video hii ya Diamond akiwa na Zuchu. By the way, kama tunavyofahamu ndo hivyo wamerudiana na wametoa wimbo, kwa hivyo ni wana enjoy kweli kweli. Mama kama mama, lakini pia ni mama mkwe wa Zuchu kaweza kuposti, then akaja kaandika kwamba raha kama raha na Zuchu na Simba la Masimba Dangote, raha kama raha na Zuchu na Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz, au unaweza ukamuita Drama Boy. Kitu ambacho watu wengi wameweza kushangazwa na Mama Dangote alichokiandika ni kumuita Diamond Platnumz kwamba ni Drama Boy. Kwamba kwa nini mama amuite Diamond Platnumz Drama Boy? Kwa nini asimshauri kuhusiana na yeye kutulia, aingie katika mahusiano ya serious, asicheze chezea wanawake na nini? Kwa nini Mama Dangote amuite Diamond Platnumz Drama Boy? Sasa huyu akaja akasema kwamba Zuchu, Diamond Platnumz anakutesa kweli. Anasema sometimes pesa sio furaha, lakini amani. Anasema so inatakiwa auchague amani. Sasa kwamba yule jamaa ni anawadharau sana na kutowaheshimu na wanawake, na kwako yupo tu kwa ajili ya kukudinya basi. Anasema kwamba meneja wako anasema meneja wako na bado unabeba mabegi ukarudi na bado utapigwa tukio hadi ujinyonge. By the way, hapa na meneja wako labda alikuwa anataka kuandika kwamba labda Diamond Platnumz bwana amechezea mpaka meneja wake Zuchu, yule ambaye ni mwanadada Dorcas. Lakini ndo hivyo bado Zuchu amerudi kwa Diamond Platnumz, so ni kama vile hajithamini au. Yakaja akasema pia kwamba kwa hivyo mwenyewe umejitahidi kutoa ushauri sio? Yakaja akasema kwamba utafikiri yeye hajawahi kuchitiwa. Anasema hawa wanaume wa Tanzania wote ndo hawa hawa, bora uchitiwe na mtu anayekupa pesa kuliko kuchitiwa na mtu ambaye hakupi chochote. Kwa sababu kwamba na bado hujasema Kadinya meneja, wewe ndo uliwafunika blanketi ama? Anasema kwamba hebu acheni jamani kuchukua vitu vya kipumbavu juu kwa kuhusiana na watu kutoka kwa watu ambao hawampendi Zuchu. Anasema kwamba anaona toka juzi umekuwa motivational speaker huko Snap. Yakaja akasema mimi nime chiti. Haya bwana, hapa naona wakaanza kujibishana. By the way, sio maneno mazuri. Kwa sababu kwamba huu haraka ungemwandikia mama yako ambaye kutwa alikuwa anapigwa matukio na baba yako lakini bado mpaka leo yupo naye basi ungekuwa ni vizuri zaidi. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kina Anerlisa wamezaliwa kwenye pesa kushinda wewe na mapenzi yanawasumbua, sembuse wewe kajamba nani. Anasema kwamba kwa hivyo dada unataka kujaribu kusema kila anaye kucheat unaachana naye ama? Anasema basi inabidi utafute tesari yako mwenyewe ukajaze ma ex, kwamba ukajaze ma ex, maana hapa duniani hapata kutosha. Akaja akasema kwamba simpendi Zuchu jamani, sijui hata nifanye nini. Akaja akasema just die bwana we, kwanza hizo vitu umeandika kwa bao yako. Anasema kwamba kwa akili yako timamu basi unaonekana kabisa akili yako imepotea. By the way, kwenye bao yake sijui ameandikaje. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba watu jamani, inabidi waache kuwa na wivu kwa Zuchu. She is pretty. Sio shabiki yake, lakini mimi napenda muziki wake. Napenda jinsi ambavyo ana pia Anasema kwamba na wala Zuchu asijali kabisa kuhusiana na maneno ya watu. Sema kwamba kama kama wakisema kwamba wapigiwe kura wale ma ex wa Diamond Platnumz, basi mimi nitasema kwamba moja kati ya wanawake wazuri kuwahi kutokea Kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz ni Zuchu. Na mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi jamani, Mama Dangote, how does it feel when this type hit comes from your big guy? Huyu akaja akasema pia kwamba drama boy indeed. Huyu akasema kwamba Bisandra umepigaje hapo? Anasema kwamba unanipaga raha sana mamangu, eti drama boy. Anasema bado nacheka huku na jamba na sijali wala nini. Huyu akaja akasema kwamba nilijua tu kwa sababu kwamba jinyonge kama umpendi Zuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hilo goma limeenda shula ise. Sema huyu jamaa anajikutaga sharukukani wa mapenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba at least caption ya Mama Dangote iko na heshima, sio kama ya wifi Esma Platnumz. Kwa sababu kwamba bora useme wewe kunywa Pepsi hapo kwa Mangi na kuja kukulipia. Huyu akaja akasema kwamba hujasoma neno drama boy ama? Huyu akaja akasema naona hajaiona hiyo drama boy itakuwa. Huyu akaja akasema nipo Kenya my dear. Huyu akaja akasema pia kwamba drama kamwambie mwanae Nasibu. Huyu akaja akasema taken point. Point taken. Drama boy indeed. Kwa sababu kwamba Diamond anajua kucheza na akili zetu. Kamtafuta Sara makusudi ili afanye drama ili tujizuke. Tujizuke ndo maana yake nini, au tuzuzuke, ili waweze kutoa wimbo. Anasema Sara kalipwa mkwanja wake, anasema nao wako wanachekelea tu, wapuuzi sana hawa watu.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.